Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Ai, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect. Alright, hapa hivi ni kwa Pasta Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
There's something interesting here. Labda if you can make my Wanja a warrior queen. Eh? My Wanja.
Kishaingia huko basi.
If my Wanja can become a warrior queen,
Atakuwa.
Awe anamtawala Jack. My Wanja amtawale Jack. Anamcontrol. Anamtwist. Anamturn. Anamgeuza hivi na hivi na hivi na hivi.
Baba, tumekubali yote. Hivyo hivyo atafanya.
My Wanja can be in control.
Yes. Kwa nini isiwe hivyo?
Namna wewe unapenda pesa. Hebu muulize wana mali kiasi gani? Hebu muulize wana mali kiasi gani? Hebu muulize.
Ati tunapenda pesa, na mimi nasikia wewe ndio unauliza habari ya pesa saa hii.
Wewe Hapana, hapana, hapana.
Karibuni sana ladies and gentlemen, one of the most awaited shows iko hapa hivi. Shangazi seems to be taking a different direction, eh? Sijui kama ni halali ama si halali, ni kitu ambayo tunaweza trust ama ni kitu ambayo hatuwezi trust. Shangazi, sitaki niongee sana, mnajua tu tukifika hapa hivi, the best you have to do is to subscribe, to like, comment and of course you share widely this piece of banger. I'm your Umbea Master, ukipenda niite tu Stano. Shangazi, tumefika tuko hapa kwa kina Wanja. Umesema umebeba ujumbe.
Ndio maana nimekuja na nyinyi.
Haya, tuzungumzie.
Mwanzo mimi nimekuja kwa upole na kwa ukarimu. Mwanzo naomba msamaha sana sana kwa mama Wanja, na nimefurahia pia amekubali akanikaribisha, lakini mwanzo naomba msamaha. Nimekuja kwa uzuri, sijakuja kwa mabaya, na nimekuja kwa furaha sana. Sasa naomba tu niwaulize kama watanikubalia niseme ombi langu.
Mzee, utamwambiaje huyu mama?
Mwenzako ongea naye.
Niongee na yeye nikikumbuka vile walitufanyia.
Amesema iko na ujumbe.
Oh. Sawa, hata tusikie ujumbe yake. Mama, karibu huku kwetu.
Asante, nashukuru.
Umetuambia uko na ujumbe. Ujumbe ni gani?
Ujumbe ni moja tu, naomba. Tukiangalia
Ni ombi ama ni ujumbe?
ni ombi na ujumbe kwa pamoja.
Come clean.
I'm clean.
Come clean. Ni ombi ama ni ujumbe?
Ujumbe na ombi. Sababu siwezi kuja na ujumbe bila ombi. Siwezi kuja kwa kifua. Niko chini ya miguu yako mzee. Ndio maana nakuja pole pole.
Please. Don't flatter me. Umeletwa hapa na nini? What brings you here? What brings you here?
Nimeletwa na mambo ya Wanja.
What?
Wanja.
Amefanya?
Mkubalieni Wanja Aolewe na mtoto wetu.
Ati?
Mkubalie Wanja aolewe na mtoto wetu. Aolewe na Jack kwa ufupi. Na kuomba mzee.
Hiyo ndio imekuleta hapa.
Leta.
Mbona wewe mjeuri hivi?
Si ujeuri babangu, hao watoto wanapendana. Tunawahangaisha, tuwahangaisha mpaka lini? Mwangalie Wanja ametoroka, ameenda sijui wapi ampotea. Jack ndio huyo mara anatoroka na kuja huku. Tutawahangaisha mpaka lini? Tukubalie watoto waoane.
Sikiza. Mimi sipendi mzaha. All right? I have no time for jokes. Don't come here to add injury to insult. Nyinyi mshatufanyia madharau ambayo haina kifani. Nyinyi uchumba mshaifanyia madharau ambayo haina kifani. Nyinyi ile kuwa sisi ni what do you call ourselves? In-laws. Mmeifanyia madharau ambayo haina kifani right from day one. Right from siku ile kijana wenu aliingiza miguu zake ambazo zinakaa kama miguu za what do you call tortoise. Kijibeba beba akiingia hapa hivi. You've broken all protocol. Alafu mkazidi tu kututusi, kutuinsult, kutuinsult, kututusi, kutuinsult. How can you carry yourself hapa? Ati unakuja unasema ati umesema nini?
Ndio, na ujumbe. Amesema hivyo. Ati ombi na ujumbe.
Ambayo ni ya kwamba
Kubalieni Wanja aolewe kwa kijanangu. Yote mtu hujifunza kutokana na makosa. Kupotea njia ndio kujua njia. Kakangu jamani, we ndugu yangu, ni mtu unamjua Mungu, unamcha Mwenyezi Mungu. Hao watoto wanapendana, hata wewe mwenyewe umeangalia unaona wanapendana. Wacha naomba dadangu ile piripiri tu mdomo ile, ule anaishi maisha ya Uswahilini, amezoea tabia za Uswahilini.
yani wewe leo hii kaamka kagundua kwamba hawa watoto wanapendana. Leo hii ndio umeamka ukagundua.
Aswa.
Mkimpiga Wanja wangu kwenu nyinyi wanawake.
Sikukuwa mimi. Sikuwa. Hata hiyo mambo ya Wanja kupiga, mimi mwenyewe niligombana kweli kweli. Nikaambiwa si Husna, sijui ni Mamu.
Talk. Unamsikia huyu?
Mi naona kama anakuja kutuchezea kulingana na ile mambo walitufanyia. Anaongea ukweli kweli?
Let me tell you something.
Anaongea ukweli?
Dada, wacha.
Let.
Kwa leo unanigeuka. Wewe leo hutaki Wanja aolewe na
Tangu lini wewe ati kugeuka? Tangu lini nyinyi have you even
dada unageuka. Sio uko unakubali Wanja aolewe na Jack.
Unajua mmetuchezea kwa muda mrefu sasa.
Mbona leo unakataa?
Mzee hata kuamini ni gumu.
Amini, leo amini.
You are nafikiri hapa I'm playing beneath my level. Hebu deal na hii. Deal with this. This is not my place. Babake nani yuko wapi? Babake Jack yuko wapi?
Hata yeye mmoja wao amenipigia simu. Nije Makijaka achana naye.
Mamake Jack yuko wapi?
Achana ule mama. Dadangu tumbo moja lakini achana naye.
How can you lift?
Yule mfitini tu.
Unaweza inua miguu yako left, right, left, right, left, right. Unakuja kwa Matthew, eh? Umwambie Sara wangu, nami Matthew, to surrender my daughter to what?
Baba pole. Mtu hujifunza kutokana na makosa. Tunajua tumekosa. Nimenyenyekea.
This will always be a comedy of errors. This will always be a comedy of errors. You make this mistake, you apologize.
Imeisha. Comedy imeisha. Mwisho leo mwisho.
Wewe ndio kikomo.
Mimi ndio kikomo.
Who are you? Who are you?
Ule mtu wa dadangu
Ambapo?
anamuoa Wanja.
Who says?
Who says?
Kubali babangu.
Nani amesema?
Kubali.
Sarah, I can only talk to yule mzee ambao ni babake Jack. 1, 2. Wakiwa pamoja na yule kibogoyo yuitwaje yule? Yule yuitwaje?
Kakangu mjomba.
Hata mjomba Saidi.
Mjomba.
Mjomba Saidi.
Yeah. Man talk. This is woman talk. Hebu ongea na mwenzako.
Sasa unanitupia kwa huyu. Wale walikuwa wananipiga kwa hii nyumba.
Hapa
Wale walikuja kunipiga huku.
unataka kunishusha mimi naongea na mwanamke?
Nataka tuongee na wewe, tuongee na yeye. Wewe,
Mimi na wewe mimi woman talk.
wewe na mimi tusikie vile anasema.
Mimi Matthew. Mimi Matthew, you want to involve me in woman talk?
Leo nimekubali mpaka kwa Jack utapajua babangu. Leo hakuna kuja kwangu, tunaenda kwa Jack.
So what?
Tunaenda kwa Jack.
Ule mtu ambaye hana makao.
Ana makao.
Nini?
Nakuhakikishia leo hii naenda mpaka kwa Jack.
Tangu tujuane na nilisema tupeane muda ili tujuane. We've been camped at your place.
Leo tunaenda.
Wale watu wana makao iko wapi? Kwao ni wapi wale watu? Mtoto wangu unasema nimpeane, nampeana wapi? Kwako?
Naitisha gari sasa baba, hivi sasa hivi tunaenda wote. Ana makao.
Don't gari me, I've got magari.
I know baba, lakini kwa heshima yako tu. Wewe ni mtu unamjua Mwenyezi Mungu. Ni nini tuache watoto wakifanya zinaa wakizunguka na wanaume wengine na wanawake wengine? Eh? Tuache watoto waoane.
What are you suggesting? No, una suggest nini?
Tuache watoto waoane.
What are you suggesting? Tuache watoto wasifanye nini? Wasifanye nini?
Naomba wasizunguke kwa wanaume wengine. Wanja ashamjua Jack.
Wanja anazunguka kwa wanaume.
Jack ashamjua Wanja.
Unasikia unatukanwa hapa, tandika ikofi.
No.
Tandika.
Umesikia vibaya? Nisikize vizuri.
Wanja hapa.
Badala kumwacha mwanaume mwingine amchukue, afadhali abaki na Jack.
Huyu anataka kuokoa Wanja yako, maana Wanja yako yazunguka zunguka kwa wanaume. This woman is insulting you.
No.
Kwanza vile anaongea na upole, siamini ni yeye alikuwa na guruma hapa huyu mama. Ai, leo
Ma'am.
Mama, sikubali.
amekujaje?
Sikubali tu.
Leo umekujaje?
Wewe mwenyewe ulikuwa umekubali Wanja aolewe. Nimekubali. Niko na wewe hapa bampa tu bampa.
Nikikumbuka matusi ile ulinitusi mkiwa na mama Jack, hata ukikuja kuomba msamaha sioni kama ni ukweli. Naona kama ai inatoka ndani yako kweli.
Naomba msamaha. Naomba msamaha. Ndani kabisa. Kabisa. Nimwite nani? Nimwite nani asikize?
Maajabu.
Mimi Sarah.
Eh?
Hawa watu mimi siwajui. I don't know these people. I don't know who is in charge in this household. Hata kwa kina Jack mimi sijui ni wapi. Kwa Jack mimi sijui ni wapi.
Lakini si kwa shangazi tulienda.
Kwa shangazi ni kwa kina Jack.
Leo tunakupeleka kwa Jack. Wacha kwa kina Jack. Nakupeleka kwa Jack sasa kwake.
So that ili
Kubali watoto waoane.
if you show me Jack's place nakubali mtoto wangu aoawe.
Si ati sio hivyo babangu.
Aolewe.
Sio hivyo. Naomba yani nikabidhi msichana.
So what are you saying? What are you?
Kabidhi msichana aolewe.
Namkabidhi msichana nini? There's nothing there. There's no man there.
Naomba. Watoto washapendana. Wewe mwenyewe unamjua venye Jack alikuja hapa kufunga kuketi hapa.
Wajua nini? Wajua nini? Kwanza katika hii ni ukoo ama nyinyi ukoo, what are you? Are you a clan? What are you? I don't understand because all I know is your place. Nyumba yako pale. That's all I know about you people. So whatever you are, are you a clan? Are you a family? I don't know what you are.
Family. Na that's why nimeona badala mje kwangu kila mara, nije niwachukue Mama Sara.
Huku kwenu ambapo wanaume, can I ask you a question?
Niwapeleke mpaka kwa Jack.
Huku kwenu ambao wanaume hawana sauti. Jack mbele ya mamake is pamba, has no shape. He's like a pretzel.
Imeisha.
It takes any form. Jack takes any form. He has no shape. He has no shape.
Imeisha.
He has no substance. He's a pretzel. It's something you can shape in any form you want. Eh?
Kugeuzwa, kugeuzwa, kugeuzwa.
Kama ile ni ya kutengeza ile pot, clay. Eh? You can shape it in any way.
Ile matope ya kugeuza.
This guy has no substance. He has no shape or form.
Saizi uko na form.
Babake Jack has no shape or form.
Anayo yule mzee, ni yule tu hapendi kupayuka.
Mimi,
Yule mzee ni mkali, hapendi kupayuka tu, lakini yule mzee ana msimamo.
the only solidity I've seen are two women. Kwani tumeenda Amazonia? Unakumbuka Amazonia? Eh? Wale wa Afrika warrior women. Kwani nyinyi Amazon?
Wewe na huyu mamake Jack, are you Amazon? Eh? Hakuna wanaume pale. Babake Jack absent. Yuko wapi?
Mimi hata niliwafurusha kwangu kwa sababu ya kumzuia Wanja.
Jack, no presence. What's going on?
Mama Wanja usinifanye.
I want to deal with fellow.
Nimefukuza dadangu sababu ya Wanja.
Unajua mzee ndio kichwa ya hii boma.
Baba, nimemfukuza dadangu sababu ya Wanja.
Sasa nikiongea
Nimewafukuza na Husna wote sababu ya Wanja. Mbona unionewe?
Basi mlete, kwa vile huyu ndio simba wa kwenu, kwa vile huyu ndio simba wa kwenu, eh?
Sio Simba, ni kwa sababu nishamfukuza hata kwangu hayuko.
Jack is nothing. I've just said he's a president. He has no shape or substance.
Yuko sawa saizi. Kuna mdudu tumemtoa kwenye kichwa chake. Yuko sawa saizi kabisa, ni mwanaume.
Na babake yuko wapi?
Ukikubali tu hivi, kesho baba yuko.
Nyinyi mnaishi Amazonia. Kule wanawake wanatawala. You are the warrior queens.
Tutawali wanaume sisi.
You are the warrior queens. Wewe mamake Jack.
Tutawali wanaume. Tutawali wanaume. Yale maneno tu ya mjomba kakangu.
But maybe there's something interesting here. Labda if you can make my Wanja a warrior queen. Eh?
Atakuwa.
My Wanja.
Kishaingia huko basi.
If my Wanja can become a warrior queen,
Atakuwa.
awe anamtawala Jack. My Wanja amtawale Jack. Anamcontrol. Anamtwist. Anamturn. Anamgeuza hivi na hivi na hivi na hivi.
Baba, tumekubali yote.
Eh?
Hivyo hivyo atafanya.
My Wanja can be in control.
Yes. Kwa nini isiwe hivyo?
Namna wewe unapenda pesa. Hebu muulize wana mali kiasi gani? Hebu muulize wana mali kiasi gani? Hebu muulize.
ati tunapenda pesa, na mimi nasikia wewe ndio unauliza habari ya pesa saa hii.
Wewe hapana, hapana, hapana.
Wewe kwanza
Huku ni Amazonia, huku kuna tali. Unajua our Wanja can be a queen.
wacha nikwambie, hivyo unamwambia ati kama Wanja atakuwa akigeuza akigeuza. Unajua hata saa hii shangazi anaweza geuza nini akili kwa ajili unamwambia ati mtoto wao wa Jack.
I don't.
Hapana, hapana mama. Wanja ndio queen wa hiyo boma, queen.
She'll be a queen.
Oh, sawa sawa, hiyo ni poa.
Wanja ndio atakuwa kusema.
Hapo umenena.
Tena ile mambo mamake alikuwa anasema, mambo yenye mamake alikuwa anasema eti Wanja anabaki.
Mzee alikuwa anataka hivyo.
Anabaki kufanya nini? Wanja huyo. Wanja anaenda na bwanake.
Mambo
Ng'ambo.
France, France.
Yeah. Hakuna kubaki hapa, kwani ametafuta mjakazi?
So anaenda ku
Kwani Wanja anaenda kukuwa mjakazi?
I have trained my Wanja in business.
Yeah.
She's got a degree in business administration.
Yeah.
Sasa
Sasa hao ndio wanawake wa kuolewa kwetu.
so akienda huko, will she be part of the business management ya hii empire yenu?
Kwa nini asiwe? Kwa nini asiwe? Kwanza mimi ndio na Wanja hapa de bampa tu bampa.
What?
Mimi na Wanja tunataka kuwa bampa tu bampa.
In what?
Siri zote nitampa.
Sasa utamshikilia kabisa.
Nakwambia nitampa siri zote. Jack tutakuwa tunafanya hivi. Mimi ndio kusema hata mama utapanda ndege uende watembelee, uone na macho yako.
Haya.
Anyway, mimi hizo za kupanda sikiza ni hivi.
Mzee, si unasikia? Mambo itakuwa poa.
Mimi my position will always be the same. Mimi hapa siko. Pale pale kile kitaendelea, wewe Sara, kwa vile unapenda pesa sana, na mimi I've given you all the money in the world, na sioni kama umetosheka na ile pesa ambayo nimekupatia, na ndio hata kwa ajili ulikwamia pesa ya Hawa ambayo imetufikisha pale imetufikisha. Kile tutafanya, since you love money so much and your daughter can now, lakini mali yenu
Pale pesa iko.
no, lakini business za huyu mzee, huyu kijana, see, I don't know this person, I've told you I don't know. Nyinyi wanawake kwa vile mna control huko.
Unaona Mombasa? Pale Nyali. Pale na biashara ile hoteli kubwa ni ya nani? Yake Jack.
Haya. Si unasikia?
Nyali na mahoteli mingi sana.
Mambo ni mazuri mzee.
Oh, no. Wewe.
Mambo nasikia ni mazuri.
Nyali ina hoteli mingi sana. So just one hotel.
Sasa sijui nikwambie vipi, nimekwambia kubali uende ukaone kabla hawajafungishwa basi kabla hawajavishwa hata pete.
Mimi I don't know. Mimi I don't Mimi sipeani mtoto wangu until I know you people. I don't know you people. For example, kwa vile mna control sana wewe na mamake nani, Mna mali, what are your investments? What are your assets? Mna nini?
Hiyo siri polepole.
Mko na land? Mko na land?
Ziko hizo.
Mijengo?
Iko.
Don't fool me around.
I'm not fooling you.
Because nitakuja kufanya due diligence, nijue worth yake ni nini. Hata kile anafanya Ufaransa, I'm going to find out. Eh? Hata kile anafanya Ufaransa. Maana kuna wale wengine wanaenda kuosha osha hao watu walio, anyway, I shouldn't use lugha mbaya.
Si umesikia anaenda kumanage nini?
Huyo mtu fanya nini Ufaransa?
Mapake.
Huyu mtu fanya nini Ufaransa?
Mwanabiashara yule.
I am international.
Ule mwanabiashara.
Kuna watu wanaenda ng'ambo wanamaliza 12 months, wakija hapa wanakuja na ile exchange rate, wanabeba pesa hivi. Na ukijua kile kazi wanafanya huko, maybe anafagia barabara in France.
Afagii barabara. Yule mtoto afagii barabara. Ndio unaona mamake anamgandamia hivi. Hataki
Sasa that is why me I stick to my point. Mimi siwajui.
Basi tufanye hivi. Eh? Kubali tuende na wewe saa hizi mpaka kwa Jack. Nikutolee documents zote. Uhakikishe na macho yako.
Hiyo ni conspiracy.
Hapana, hapana.
Mimi nini unaonyesha kisiri ama Jack mwenyewe ndiye ataniambia?
Jack yuana atakutolea. Ukitaka kujua, si ati mimi nalazimisha. Jack mwenyewe ataingia chumbani akutolea akupe.
Jack.
Jack.
Okay.
Asset zake zote atakutolea uone, uhakikishe ni mwanabiashara, ni mtu aina gani.
Yeah.
Logbook zake zote akupe. Hizo nini za title deeds akupe uone.
I don't want you to misunderstand me kwa njia yoyote ya kwamba mimi natamani mali ya huyu jamaa.
Najua babangu hutamani, lakini unataka mwanao aende mahali pana msimamo.
Nijue hiyo ndio wapi.
Yeah.
And my daughter is trained in business.
Yeah.
Okay? I'm a study business administration.
Nakuelewa haswa.
And she's been running my businesses in Dubai.
Yeah, I know that.
So if she can become a partner, not just in marriage, but also a partner in business, so that
Haina shida babangu, haina shida. Wacha kuwa na tashishi, wacha kuwa na wasiwasi.
Si unasikia yeye ndio ataenda kumanage.
Si mimi ndio nakwambia.
Yeye ndio ataenda kumanage waje akienda huko.
it's got to be put in black and white.
Yes, we are going. Tunaenda kwa Jack sasa hivi. Hiyo yote tunaenda kuhakikisha leo hii.
Remember one thing, I am not interested in your money. I am just interested in protecting my daughter.
Siseme hivyo.
Yule ashakuwa sijui nini na huyo mtu Jack, huyu mama yake tu, yeye ana support tu, ana support tu.
Ndio maana nimeona badala ya kuhangaisha watoto tuwaweke pamoja, tuwashikishe, tuwapatie nguvu, tuwasukume.
Unajua huyo mtoto wetu
Tuwasukume waendelee.
Wewe, I can see through you. I can see through you.
unamuonaje?
Ananisukuma kwa njia fulani fulani.
Baba.
Wewe ni kigeugeu.
Baba. Mimi nimeketi ni chini nikaona namhangaisha mtoto. Nahangaisha watoto. Unajua nimeketi chini
Uamuzi ni wako ama uamuzi ni mama ya Jack?
Mama Jack achana. Kwani Mama Jack anaenda kuishi na nani? Na Wanja?
Leo asubuhi ndio nimeamka ya kwamba hawatakuwa wanaishi pamoja. Wakati mkimfanyia Wanja kile mlikuwa mnamfanyia huko najua.
Na ndio maana nimekwambia baba hivi, eh? Chunguza, mimi nimewafukuza, nimemfukuza Husna na nani? Na mamake Jack. Niliwafukuza sababu sio ananipaka mimi matope.
Okay.
Nimewafukuza.
Okay.
Hata Jack sasa hivi kwangu haketi. Nilimwambia rudi wapi? Kwake.
Okay.
Sababu hapa kwangu ndo nafanyia uchafu uchafu. Mimi sitaki uchafu. Nimenawa.
Nitafanya hivi. Kuna danger ya mtoto wangu huyu kujinyonga because of huyu kijana. Huyu mtu. Kuna danger huyu mtoto wangu anaweza jinyonga. Alafu huyu mama yotaka sana, sijui, I don't know why. I want to do due diligence, nijue Jack ni nani, anafanya nini Ufaransa. I want to see businesses zake zinahusika kivipi. I want to see what role my daughter can play in those businesses. Because I am an empire builder. Na ikiwa kuna msingi aina fulani pale, with my Midas touch, I have the Matthew Midas touch.
I have the golden touch. Then assets zenu na assets zetu zikiunganishwa pamoja, hizo resources, we can build an empire.
Sasa ndio hapo baba. Na ndio hivyo mimi nataka. Ndio hivyo mimi nataka.
So purely on the basis of building a business empire, purely on those basis, building a business empire, I can entertain. Because it seems my daughter's heart has been stolen, my wife's heart has been stolen. Nimejaribu kuambia think twice, think twice. Hawasikii. Huyu mama hasikii nikimwambia think twice.
Nahurumia mtoto.
Unamsikiza?
Si unaona alikuwa karibu kuchizi.
Huruma yako, huruma yako ambayo ni kumsukuma tu mtoto, na huruma yangu ambayo ni kumprotect mtoto, huruma iko wapi?
Huyo mtoto alikuwa karibu kujinyonga.
I am protecting my daughter.
Huoni huyo mtoto wetu
Wewe you're not protecting your daughter. Wewe you msukuma tu.
hata kukula hakuwa anakula, mafikirio tu, mafikirio tu.
Anyway, the long and short of this ni ya kwamba mimi najiosha mkono katika hii maneno.
Bariki mtoto, wacha kujiosha. Bariki mtoto.
Baba bariki mtoto.
Bariki mtoto ili wakishikana na Jackie hivi.
Tuinuane tuwe kitu kimoja.
I am just curious because I don't even believe.
Twende kwa Jack.
Huyu mtu wenu ni wale maconmen huyu.
Twende kwa Jack.
Huyu mtu wenu ni wale maconmen.
Baba, twende kwa Jack.
Kwa vile unajua si unajua habari ya madocuments.
Nini?
Unajua zile fake, unajua sio fake.
Unajua zile original, we ni mtu siwe.
Wakikutolea utajua.
Tutajua.
Hawa watu ambao they're dealing in cryptocurrencies hawa. Eh? They're dealing in cryptocurrencies.
Baba wacha
Si utajua.
Inaitwa forex trading.
hasira.
Eh?
Forex trading.
Yeah. Forex trading on cryptocurrencies, not on the solid currencies, not on the dollar, not on the sterling pound, not on the what. They're doing forex on cryptocurrency.
Baba wacha yote jamani.
Utaenda utajua ukweli.
Pesa pepo, hewa tu ina is just floating here on the air.
Ukikubali tuende huko anasema kwa Jack.
Twende kwa Jack, hata mama wewe ujue kwa Jack.
Wacha tuokoe waja. Si unaona?
Nimekuambia Wanja akikuwa huko atakuwa queen.
Unaona huyo mtoto wetu?
Atakuwa yeye ndio kusema.
Ona vile amekonda.
Kivipi?
Yeye ndiye atakuwa kusema.
Atana new business.
Yeye ndiye atakuwa kusema, mimi ndio nakwambia atakuwa kusema.
Because I've trained her, she is a
Unamwona venye mamake Jack yuko na sauti na nini, baba Jack hivyo ndo Wanja atakuwa.
No, I don't want my daughter to control a man.
I'm control. Hiyo si control. Yeye yani ndio kusema, yani kile yeye agenda yote ni kwake yeye queen.
Wewe mission yako ni nini wewe?
Kumane.
Hapana, mimi napenda hawa watoto wakuwe pamoja. Sina mission mbaya.
So nitamaliza hivi. Baba ke Jack sijui yu wapi. Mama mke Jack,
Nampigia sasa leo sasa hivi simu, mkikubali tuende.
mama ke Jack sijui yu wapi.
Atakuwa huyo mama. Oh.
Hayo mayowe ya nini tena saizi? Saizi tunatafuta amani.
Okay. Sawa sawa.
Peace. Mamake Jack,
Na unafanya kichwa yako hivi.
Mimi nataka kuokoa waja.
Babake Jack na mjomba ndio wanakuja.
Waja mtoto huyo wangu amekonda siku hizi hata akuli akifikiria habari ya huyo kijana.
I'm giving you a very slim, slim, a very thin chance. Eh? Very slim. Nataka kufanya due diligence za kibiashara na huyu mtu. Because mi nafikiri huyu mtu ni conman huko Ufaransa. Ah, ni wale watu wana deal in hewa.
Haina shida, we deal na yeye huoni, lakini unajua ni ukweli.
Cryptocurrencies, nini, all these fake things, blah blah. Huyu simuoni kama ni mwanabiashara solid. Na sioni kama investments zake they are standing on a strong foundation. I want to look at his documentations and everything, nifanye due diligence. If I'm convinced, sawa. Nikishawishiwa ya kwamba ana msingi kibiashara, hauzi hewa, hauzi hewa.
Lakini hayo mambo yote tunaenda kuhakikisha leo. Documents unajua kuangalia, tunaenda leo leo. Tafadhali mzee, nikubalie tu. Babangu.
I reserve my decision.
Babangu.
I reserve my decision.
Nimekuja chini ya miguu yako.
Alafu nimesikia ati unasema ati yuko na kwake.
Tunaenda kwake, si kwangu.
Huyu mtu mama kwa kishi kwako all this time.
Kwangu, kwake. Kwangu simtaki. Mama yake ndio shida yote hiyo. Mbona unielewi? Mama yake ndio mwenye kukazana tu hapa.
Tolewe hizo vitu, ujiangalilie na macho. We ni mtu bright,
Na vitu fake? What about fake documents?
Si utazijulia hapo. Ukiziona usikubali Wanja aende na
Pana.
Tunakupatia original, hatukupatii photocopy, hatukupatii photocopy, tunakupatia original.
Mimi si malaika. Anyway, because of you. Na mimi sijaamua. Sijaamua. But hebu nione, first of all, I don't even believe this guy has got a house. This is a person of no fixed abode. Unamwona? Huyu ni mtu ambao he is a man of no fixed abode. Kwanza let me find out kwamba ana makao in the first place. Huyu ni ndege yuishi juu ya miti huku juu. Hana makao.
Baba, tunaenda.
So let me go see kama ana makao, number one.
Thank you.
Number two, let me verify his business documents. Nijue kweli anafanya biashara Ufaransa ama anajenga barabara
Thank you. Asante, asante babangu, asante.
Kila kitu
Asante.
ama anaosha barabara Ufaransa.
tutachunguza, kila kitu tutachunguza.
Asante, twende tukaone.
And that is not,
Najua unakuanga hivyo, unakuanga roho yako ni ngumu, lazima ujionee kabisa.
no, that's not the point.
Na afadhali wewe kuliko wamama. Wamama unajua ni wepesi, lakini wewe unachunguzaga kabisa kabisa. Tunafaa tuende huko kwa Jack, huko anasema ako na nyumba, tujionee.
Kujionea nyumba, nyumba pia inaweza kodeshwa hapo temporarily ya 3 months. That does not mean ni nyumba yake.
Documents utapewa baba. Hata title deed ukitaka hiyo nyumba utapewa.
Sawa. Ama Sarah, go and do it for me. Enda, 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 enda.
Eh?
Lakini wewe usimuuliza maswali pertinent, wewe usimuuliza.
Twende
Huyo hawezi, mama hawezi uliza swali, hawezi jua. Tuende naye baba.
tunaenda na wewe. Hii nyumba ni yetu, mtoto ni wetu, tunaenda na wewe. Eh.
But I have agreed to nothing. Hadi wa sasa, up to this point, I've agreed to nothing. Tuko clear? I'm going to do due diligence.
Twende.
Sara, kwa hivyo tunaenda kwa Jack.
Eo. Wacha tuende tuka mzee ajionee hiyo nyumba na aone documents, akubali kama Wanja ataenda na Jack.
Haya, jiandae twende.
Ya, wacha.
Sawa.
Mimi nawachukulia Uber.
Enda ujiandae. Enda ujitayarishe twende.
Nijitayarishe tuende.
Ladies and gentlemen, you're watching Pastor Show. Tupatane kwake Jack. Pastor Matthew akienda kuverify kila kitu. Je, atakubali Wanja aoleke? Of course, I'm your Umbea Master. Ukipenda niite tu Stano na kuserve ikiwa moto moto. Let's meet in a bit. We he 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 he